Wanakijiji wa Mangai, wadi ya Basuba huko Lamu, wanakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa huduma za matibabu. Hospitali iliyoko eneo hilo imefungwa kwa zaidi ya miaka 7 sasa kufuatia tisho la ugaidi.
Safari yetu inatuelekeza maeneo yanayoendeleza operesheni dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab. Ni safari iliyoanzia uwanja wa ndege wa Navy kutumia ndege ya wanajeshi tukiwa pamoja na maafisa wa idara ya afya. Na baada ya dakika 25 tuliwasili kijiji cha Mangai. Matibabu kijiji cha Mangai hayapatikani karibu licha ya uwepo wa jengo la hospitali lililotelekezwa baada ya kuteketezwa moto na Al-Shabaab.
Kutoka Al-Shabaab 19 2015 ndio wamekuja Al-Shabaab, ndio hiyo hospitali ndio imegua. Ile hospitali hao jamaa ndio wamekuja Al-Shabaab, ndio wamekuja wamechoma, wamechukua ile vitu yote na pikipiki ya hospitali yule dokta wamechoma pia, na shule yetu kule boarding wamechoma. Wakati hiyo ndio imefungwa hiyo hospitali. Na
Matibabu nitasema hakuna cha matibabu kwa sababu jengo liko pale, ndilo lilo pale lile pale, hata mkienda mnaweza mkalipiga capture. Kwanza kitu cha kwanza inahitaji renovation, inahitaji pale kukuwe na friji chaji, inahitaji daktari. Hakuna chochote, ni jengo tu limekaa. Mtu akaumwa na kichwa hakuna namna, ni kusubiri tu mambo ya Mungu.
Tegemeo la pekee kwa wenyeji hapa kupata matibabu kwa haraka ni wanajeshi wa KDF ambao kwa mwezi hufika kijijini humo mara tatu na kuweka kambi ya matibabu, ndege zao pia zikitumika kuwasafirisha wagonjwa hadi hospitali kuu ya King Fahd kisiwani Amu, umbali wa gharama zaidi ya shilingi 15,000 usafiri wa pikipiki.
Mtu akizidiwa zaidi, sisi ni hao watu wa jeshi. Ilikuwa tukiwapigia ni communicate na wao, wana respond. Kwa mwezi ilikuwa wanakuja kama mara tatu, mara nne. So manake kama hapa kuna mto, so ile siku wanakuja maji, wananiambia sisi tunakuja maji pia tunatibu watu.
Maafisa wa idara ya afya wakiongozwa na waziri wa afya Lamu Daktari Mbarak Muhammad walifika kutoa matibabu bila malipo kwa wenyeji, huku kaunti hiyo ikiwa na mpango wa kufufua upya hospitali hiyo ya Mangai baada ya miezi 8 inayokuja.
Tumekuja kufanya tathmini ya dispensary hii ya Mangai ambayo imefungwa kwa zaidi ya miaka 7, haijawahi kutumika, na tuko katika hali ya kuweza kuifufua ili iweze kupeana huduma kwa wakazi wa hapa ambao hakika wanapata tabu sana kufikia matibabu. Inabidi waende zaidi ya kilomita 40 kufikia dispensary ambayo iko karibu na wao.
Matibabu ya karibu wenyeji Mangai kuyapata wanalazimika kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 40 hospitali ya Kiangwe, huku watoto wanaozaliwa wakikosa chanjo muhimu. Rahma Rashi, Runinga Citizen, kijiji cha Mangai, kaunti ya Lamu.